Tell you how much I love you, babe. I love you so fucking bad. So bad. And I want to spend the rest of life with you. I will nimwage.
Yeah, karibu sana Tanzania Trends, source namba moja kwa habari za entertainment hapa town. Usisahau pia kushare, kulike, kucomment na kuweka notification on kwa kubonyeza alama ya kengele ama link bell hapo chini. Unaambiwa kuwa mapenzi yanarun dunia. Hakuna kitu kitamu duniani kama mapenzi. Mrembo Tanasha Donna amefunga safari kutokea nchini Kenya mpaka Tanzania kwa ajili ya kuonana na mpenzi wake Diamond Platnumz. Naye Diamond alipanda ndege asubuhi kutoka Mwanza mpaka Dar kwa ajili ya kuja kumchukua mpenzi wake Tanasha Donna na kuelekea naye jijini Mwanza, ambapo siku ya leo atakuwa akifanya show katika uwanja wa CCM Kirumba katika tamasha la Wasafi Festival 2018 likisindikizwa na wasanii kibao kutoka WCB kama Mbosso, Rayvanny, Harmonize, Queen Darleen pamoja na wasanii wengine wa Bongo Flava. Moja kati ya stori kubwa ambazo zinaongelewa sana mitandaoni ni kuhusiana na kapo hii kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana Tanasha Donna alionekana airport wakati anatua Bongo na kuzua mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii kutokana na Tanasha Donna kuonekana peke yake pasipo kuwepo mtu yoyote wa kumsaidia ama kumpokea ama kupokelewa na mpenzi wake Diamond Platnumz, na ikionekana kama vile ni ametelekezwa na watu wengi kuongea maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii, kitendo ambacho kilimuuzi Tanasha Donna, na kupitia ukurasa wake wa Instagram alifunguka mambo mengi kuhusiana na mahusiano yake kimapenzi na kusema hata wamuongelee vipi, yeye ameshapendwa na Diamond na yeye pia anampenda Diamond. Na ili kudhihirisha hilo, Diamond ametoka Mwanza na kuja Dar na kuja kumchukua Tanasha Donna na kuelekea naye katika jiji la Mwanza kwa ajili ya kula bata na kuenjoy penzi lao. Siku ya leo katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz umejaa posti nyingi ambazo zinahusiana na Tanasha Donna. Ameposti video mbalimbali na kumtagi Tanasha Donna, na finally akaposti video akiwa yuko na Tanasha Donna, amempakiza kwenye pikipiki na kuzurura naye katika mitaa ya jiji la Mwanza. Naye pia Tanasha Donna kwa siku ya leo amekuwa akimposti sana mpenzi wake Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram. Katika sehemu ya Insta story amejaa Diamond Platnumz, video kibao amejazwa Diamond, ikionekana yuko na Diamond, yuko kwenye pikipiki wakizunguka mtaani na watu wakimshangaa Tanasha Donna pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz. Tanasha Donna ni mtangazaji maarufu wa radio kutokea nchini Kenya ambayo inaitwa NRG Radio, maskani yake ambayo ipo Mombasa nchini Kenya, na pia radio hiyo imeandaa Wasafi Festival ambayo itafanyika Disemba 26 huko Mombasa mwaka 2018. Pia Diamond Platnumz ametangaza atafunga ndoa na mrembo Tanasha Donna mwaka 2019 na kuwatia shauku mashabiki kuendelea kufuatilia kapo hii kati ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz, na sisi tunawaombea waweze kufika mbali na kapo yao isije kuishia njiani kama ilivyokuwa kati ya penzi la Zari the Boss Lady na Diamond, Wema Sepetu na Diamond, Penny na Diamond, Jokate, Kimnana, Officialini, Tunda na wengine wengi ambao wameshadate na Diamond Platnumz, na pia mwanamitindo kutoka nchini Tanzania Hamisa Mobetto ambaye alidate na Diamond Platnumz na kufanikiwa kupata mtoto mmoja. Tanasha Donna hana mtoto mpaka sasa hivi, ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 23. Kwa hiyo ni bado binti mdogo ambaye ana malengo mengi sana katika maisha yake na ameweza kukutana na Diamond Platnumz, na Diamond tayari ameshatangaza kuwa atafunga ndoa na Tanasha Donna. Japokuwa tujaona video ama picha akionyeshwa Tanasha Donna ameshatambulishwa nyumbani, ama video yote akionyeshwa Tanasha Donna akiwa sambamba na Mama Dangote ama Esma Platnumz na familia ya Diamond Platnumz. Kati ya Esma ama Mama Dangote hakuna hata mmoja ambaye amezungumzia kuhusiana na kapo hii ama kuongea chochote kuhusiana na kapo hii kati ya Tanasha pamoja na Diamond, kitu ambacho kinaibua maswali mengi sana kwa mashabiki kama ni kweli Diamond atakuwa na mahusiano ya kweli na Tanasha Donna, na kama ni kweli inakuwaje mpaka sasa hivi hatujasikia chochote kutoka kwa mamake Diamond ambaye anafahamika kama Mama Dangote katika mitandao ya kijamii. Siku zote mamake Diamond amekuwa akimsapoti mwanae kwa kila hali katika mziki pamoja na mahusiano. Amekuwa akiwaposti wakwe zake katika ukurasa wake wa Instagram, lakini kwa Tanasha Donna mpaka sasa hivi hatujaona chochote. Pia hata Dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, siku zote amekuwa bega kwa bega pamoja na kaka yake Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho Esma ameandika kuhusiana na Tanasha Donna, isipokuwa aliposti video ya Tanasha Donna ambayo alikuwa akiwachamba mashabiki ambao wanamtukana kwamba yeye ni mbaya, hana umbo zuri, hana matiti wala hana mguu mzuri. Video hiyo Esma Platnumz aliposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuambia Diamond, umetuletea mzungu Mswahili anechamba kwa video. Lakini baadaye Esma Platnumz akaja akaifuta video hiyo katika ukurasa wake wa Instagram. Na pia ex wa Diamond Platnumz Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi hajazungumza chochote kuhusiana na mpenzi mpya wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Na pia ma ex wa Diamond officially pamoja na Kimnana wameungana kwa pamoja na kupeana sapoti baada ya kutemwa na Diamond na Diamond kumtangaza mpenzi wake mpya Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Endapo mwanamuziki Diamond Platnumz akafanikiwa kufunga ndoa na Tanasha Donna, basi ataingia katika ile listi ya wasanii ambao wameenda kuoa nje ya nchi, kama msanii AY alienda kuoa nchini Rwanda. Pia mpinzani wa Diamond Platnumz Alikiba ameoa nchini Kenya mwanamke mrembo anaitwa Mina akitokea Mombasa. Kwa hiyo Mombasa inaonekana kama ni jiji moja zuri sana ambalo linatoa wasichana wazuri na warembo ambao imepelekea kuwavutia wanamuziki mashuhuri kutoka nchini Tanzania, Diamond pamoja na Alikiba kwenda kuoa huko Mombasa nchini Kenya.